Vodacom, kazi ni kwako.
Kwanza, kumbukumbu za Bunge Hansard zinaonyesha kwamba swali hili liliwahi kuulizwa mara nyingi na wizara imekuwa ikitoa maelezo tofauti tofauti, ikiwepo na kusema kwamba machungwa ya Muheza sio mazuri, wakati machungwa ya Muheza sasa hivi ni mazuri, tunatumia mbegu ya Valencia na Washington na Msasa, na kwamba machungwa hayo yanapelekwa Kenya na kutengeneza juisi ya Delmento. Swali langu la kwanza, utathibitisha vipi Mheshimiwa Waziri kwamba hii kampuni ya Sasamua Holdings ni kweli inataka kujenga hicho kiwanda mkoa wa Tanga? Swali la pili, ninao wawekezaji ambao wanataka kufanya Muheza iwe kituo cha matunda. Utanithibitishia Mheshimiwa Waziri kwamba wawekezaji wao hawatapata usumbufu nitakapowaleta kwako? Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, unapoulizwa na Mheshimiwa mbunge ambaye amewahi kuwa kamanda alafu ni balozi, kwa shida kumjibu. Sasumua Holding nimezungumza nao watu wa TAHA au watu wa horticulture kupitia kwa mkurugenzi mkuu wao Jacqueline, nimezungumza nao. Vifaa vyao earth equipment vimeshafika kwa Msisi, nimeviona na wamenihakikishia. Jambo la kukupa amani ya moyo Mheshimiwa Adadi ni kwamba mimi na wewe pamoja na waziri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba tutapanga na Mheshimiwa Mboni mbunge wa Handeni twende pale tuone shughuli zinazofanyika. Kwanza tunajua shughuli ya msingi kwamba yule mtu anataka kuchukua hekta 3,000 lakini anataka outgrowers hekta 3,000 yeye mwenyewe, hekta 17,000 wananchi outgrowers, na wao anasema atawapa service. Kwa hiyo ni jukumu lako Mheshimiwa mbunge na wabunge wote wa Tanga mkiongozwa na Mheshimiwa Mboni, mimi na waziri mwenzangu Pacha, twende pale tuone Kashe na Mboni, tuamini au tusiamini, mimi na wewe. Sasa jambo ninalolipenda kuliko yote, ili swali lako la pili kwamba niko tayari leo nina shughuli tena shughuli pevu, na kuomba kesho uniache nipumzike. Jumatano walete wawekezaji wako, hakikisha Tanga hamna vikwazo. Mimi sahihi yangu natembea nayo, nitawapa ruhusa wanazo.
Mheshimiwa Mary Chatanda.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize waziri kwamba amesema kuna wawekezaji ambao wanakusudia kuwekeza pale kwa Msisi. Bado ninatoa pongezi kwa sababu kiwanda kile kinakuja katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini kwa kuwa ndo wanatarajia kuanza kulima hayo mazao ambayo yatalisha kiwanda hicho, je, haoni ni wakati mwafaka sasa kwa matunda yaliyopo sasa, na hasa ikizingatiwa kwamba serikali imeshasema kwamba itafufua viwanda vilivyokuwepo kwanza, hasa kiwanda kilichokuwepo pale Korogwe ni kiwanda kidogo, lakini kinaweza kikabeba kutengeneza juisi kwa sasa wakati tunasubiri kiwanda kikubwa?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, waambie wanipige taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mary Chatanda ameuliza maswali mawili katika moja. Ubora wa matunda au matunda tuliyonayo, na hii kampuni ya Korogwe ya kwa Msisi ambayo itachukua miezi 18 tangu ianze kuja kuanzisha kujengesha switi juisi, jibu lake ni hivi. Kuna kampuni nyingine inaitwa Sayona inajenga kiwanda sehemu ya Tanga karibu na Chalinze, itachakata tani 25,000 za matunda, matunda yoyote. Hii itakuwa inakidhi haja, wakati sisi tunasubiri hiki kiwanda cha Sasumua. Kwa nini Sasumua hawezi kuanza? Yeye analenga kuanza na mananasi, na wanasema wataalamu kwamba nanasi itakapopandwa inahitaji miezi 18 kuweza kukomaa. Kwa hiyo yeye ana masharti yake na utaalamu wake. Sasa kuhusu hili la Korogwe kwamba kiwanda kipo, na bahati nzuri umeuliza swali siku nzuri, namuagiza mkurugenzi mkuu wa SIDO aende Korogwe na mtaalamu wa TIRDO Watathmini ni kitu gani kinahusika, alafu halmashauri yako ambayo wewe ni diwani, mtuje tuangalie namna gani nyie mnaweza kuhamasisha Wanatanga kusudi muweze kukiendesha. Viwanda vingine sio vya serikali. Nataka kukuambia ni nini tatizo, hiyo ni kazi yangu, nitabaini. Spare utanunua wapi, wataalamu wangu watakwambia. Halmashauri chukua pesa, ni viwanda vya milioni 80 60, halmashauri mnavimudu.
Mheshimiwa Haonga, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali dogo kwa waziri. Ni lini serikali itaacha kuagiza toothpick? Maana tuna miti mingi ya kutosha kule Mbeya na sehemu nyingine. Ni lini itaacha kuagiza toothpick? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, nadhani ni toothpick.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mambo yanayoninyima raha ni kama kuona watu wanaagiza toothpick. Lakini mimi nimeleta bajeti yangu hapa. Bajeti yangu haina maana hata ningeisoma kwa mbwembwe namna gani kama nyie msipoikubali. Nyie wabunge mniambie kwamba toothpick zisipite Dar es Salaam, muone kama zitaingia. Mtambo wa kutengeneza toothpick ni dola 28,000. Dola 28,000 ni jukumu lako Mtanzania kuwekeza. Kuna Mtanzania mmoja na waomba asiyetaka kuwekeza kwenye viwanda, na nimelisema mara mbili mara tatu. Kuna wabunge hapa, kuna watu wanakuja kila siku wanataka kuwekeza. Mtanzania anayeagiza toothpick, anaagiza container 100, ni mtu wa Makete. Mtambo wa kutengeneza toothpick ni dola 28. Kuna mbunge Mheshimiwa Lema anafuatilia kuleta mtambo wa toothpick kupeleka Kilimanjaro. Watu wanahangaika, msikosoe, msilalamike, twende. Toothpick inatumia mabaki ya miti, haitumii ubao. The reject, the unwanted material ndio inatumia. Tuchangamke, twende wote kwenye behewa la viwanda, msibaki nyuma. Viwanda ni vita, Bwana Msigwa, twende kwenye viwanda. Toothpick mkiamua zisiagizwe, zuia, hazitaingia. TBS ni yangu, nitazizuia, lakini na nyie muwekeze. Watu wanapenda toothpick.